Unaweza nitumia venye unataka, lakini wacha nikwambie, mimi si rahisi hivi unataka, unanitaka, unaniona.
Kwani umeambiwa sina heshima unipe? Hizi ndio mambo sikuwa nataka.
Nimekuomba tukitoka pale umeniambia unaninunulia fegi.
Hizi ndio mambo sikuwa nataka.
Si upige risasi.
Heri twende unirudishe huko ndani badala ya kuja kunitesia huko buda. Badala ya si umeniambia unakuja kuninunulia kila kitu na natataka bro.
Mr. Fred, hawa watu wanakuzoea sana kama hujaona hivyo. Hawa watu umewasamehea sana.
Don't try to mess up with me.
Siwache tuende uniweke huko ndani nikae huko badala ya kushinda kuja umenidanganya kama mtoto mdogo bro.
Fred, mbona unasemehea watu? Unawasamehea sana mpaka wanakuzoea.
Mimi nakupea time. Nakupea time yangu, then you are coming here.
Nyinyi mnazoea ofisa. Where's my dad?
Ai, Buruda, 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 nitakugonga.
Buda. Sina living. No, no.
Watu wangu, ule Champe mwenye watu walijua ule alikuwa na heshima, hata mambo ya wanawake alikuwa yeye ni kadhoka tu kadhoka. Tumeona mambo yake vile anafanya, unaona kwa gari hata alikuwa yote na wanawake tu. Hapa tunaona hana heshima kabisa, yani hata wamemsaidia at least yuko soba, lakini bado gia ni hiyo hiyo tu, bado ni mjeuri. Tunaona vile anashikashika nani Ofisa Fred hapo mashati akisema amununulie sigara ama amwachie aende. Tunaona vile anaendea akimzomea zomea nani hapo Ofisa Gerald pale, pia ana heshima. Na nimeangalia naona hata kama ingekuwa ni wewe, yale Senior Dave anayopitia juu Champe amemfanya mambo mengi sana. Unajua Dave alimpenda Champe sana. Dave, kila mtu anajua vile Dave alimpenda Champe, akamfanyia kila kitu. Ona ile nyumba alikuwa amemweka ilikuwa ni nyumba nzuri, amemfanishia nyumba vizuri, lakini mwishowe walikuja na wakina Chorea wakamuibia vitu kwa studio. Ndio huyu huyu Champe mmoja alipokuwa amemsinya Chorea, Chorea akamwambia nini, ndio kakasema nitakusaidia kwa hii mission yako, ndio kalimseti kakamchukua babake nani, babake Dave. Hata kama ni wewe huwezi vumilia ukimwona sasa, tangia hapa hawajaionana ile one on one. Hata kama ni wewe huwezi vumilia, Dave hangevumilia, lazima amguse tu, kwa sababu at least hiyo uchungu iishe kidogo. Lakini kilichobaki tu ni kuendelea hapo hapo na kuwaombea hao watu, Mungu awasaidie waendelee kuwezana na hii mission, kwa sababu hatuelewi elewi vile kunaenda. Maana tumezoea tukiona watu pia wakija pale kwa studio wakikosa wanapigwa kidogo. Sasa Champe haiwezi pigwa pia, unaona. Sijui tu, inasikitisha hii maneno. Na umemsikia pia vile Champe amekuwa mkali hapo, ameongea akimwambia Dave, wewe Dave, wewe haujui kile unaingiza hawa ndani, unawaingiza kwa mtego, na afadhali wewe urudi tu ukafanye kazi yako ya bodaboda ile ya kitambo. Manake sasa sijui manake watamfanya nini ama watamfanyaje hivi, wanataka kumregesha huko kwa mabodaboda, but mipango yao haitafaulu kabisa kabisa. Ni sawa watu wangu, nyinyi muwe na weekend njema. Mungu awalinde jamani. Kindly subscribe, like the video, comment, and may God bless you. Love you.